Hoja binafsi ya kujadili sakata la malipo ya kampuni ya DOWANS imegonga mwamba kujadiliwa katika kikao cha pili cha mkutano wa 10 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na suala hilo kuwa bado linasubiri maamuzi ya mahakama. Kutoka bungeni, mwanahabari wetu Ahmed Segule ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutoka katika kikao cha awali kabla ya kikao cha bunge kuanza kilichoketi na wabunge wa vyama vyote vya siasa, katibu mkuu wa Bunge la Jamhuri la Muungano la Tanzania Dr. Thomas Kashililah amesema hoja hiyo ambayo ni hoja pekee kati ya saba iliyotolewa maelezo haiwezi kujadiliwa katika kikao hiki kwa kuwa suala hilo lipo mahakamani.
Bunge haliwezi kuingilia mchakato wa mahakama kwa sababu litakuwa linaingilia maamuzi ya mahakama ambayo ni sub judice. Kwa hiyo katika hali hiyo hoja ile haiwezi kaenda zaidi ya hapo, kwa sababu jambo lile liko tayari katika mahakama. Na ni vizuri waandishi mkaelewa kwamba jambo lolote ambalo liko katika uamuzi au linasubiri uamuzi wa mahakama, bunge haliruhusiwi kujadili wala kuzuia.
Aidha, Dr. Kashililah ameongeza kuwa hakuna sababu ya kuwa na hoja binafsi ya katiba mpya kwa kuwa serikali imeshatoa maelezo nini cha kufanya na inategemea kuleta mswada huo kuhusu swala hilo bungeni.
Kwa hiyo hakuna sababu tena kuwa na hoja kama hiyo ya kubadilisha katiba wakati tayari mchakato wa kubadilisha katiba umefuatwa na serikali iko katika mtiririko mzuri tu wa kuleta hoja ya kubadilisha katiba. Kwa hiyo hoja kama hiyo kwa mapana yake, kwa kuiangalia, unaona haina nguvu sana, kwamba hakuna ambacho hoja hii itakuja kufanya zaidi ya kile ambacho tayari serikali ilikuwa imeshaanza kufanya.
Hoja binafsi iliyotaka serikali itoe maelezo nchi imefikishwaje mpaka ikashindwa na kampuni ya DOWANS ambayo ilirithi mkataba hewa kutoka kampuni ya Richmond iliyowasilishwa na mbunge wa chama cha NCCR Mageuzi jimbo la Kigoma Kusini David Kafulila.
Katika mkutano wa 10 kikao cha pili cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itajadili hotuba ya rais pamoja na maazimio mbalimbali na ikiwemo uchaguzi za kamati za bunge. Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Chama cha Wananchi CUF hii leo kimefanya maandamano ya amani yenye lengo la kuitaka serikali ya Tanzania kutoilipa kampuni ya kuzalisha umeme ya DOWANS inayolidai shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO baada ya mahakama ya kimataifa ya biashara kuidhinisha malipo ya fidia ya shilingi bilioni 94. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti.
Maandamano hayo yalianzia makao makuu ya chama hicho yaliyopo Buguruni Malapa na kuishia katika viwanja vya Kidongo Chekundu yakiongozwa na viongozi waandamizi wa chama hicho, ambapo mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alihutubia. Akielezea chimbuko la kampuni ya DOWANS, Profesa Lipumba amesema.
DOWANS Holdings SA ni kampuni iliyoanzishwa tarehe 1 Julai 2005 chini ya sheria za Costa Rica. Costa Rica ni nchi ambayo iko Marekani ya Kati. Kampuni hii hivi sasa haina rasilimali nyingine isipokuwa kampuni ya DOWANS Tanzania Limited. Hii ni kampuni ya Costa Rica, lakini haina rasilimali nyingine yoyote isipokuwa kampuni ya DOWANS ya Tanzania. Tarehe 28 Novemba 2005 kampuni hii ilimpa mamlaka ya uwakili, power of attorney, Mheshimiwa Rostam Aziz kuendesha shughuli zote za kampuni nje ya Costa Rica.
Awali akisoma tamko la sekretarieti ya vijana wa CUF, naibu katibu wa sekretarieti hiyo Bwana Abubakar Kitogo ameitaka serikali kupunguza gharama za umeme kwa wananchi walala hoi.
Leo hii Watanzania, kama maneno aliyosema Profesa Lipumba yangefuatwa tarehe 8 pale Diamond Jubilee, leo Watanzania tusingekusanyika katika uwanja huu. Serikali ingekuwa sikivu, yangefuata maneno ya profesa mtaalamu wa uchumi, Tanzania tungenusurika na deni hili ambalo tunataka kuingizwa.
Awali, naibu katibu mkuu wa CUF Julius Mtatiro alilalamikia jeshi la polisi pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Kwa kuhujumu maandamano yanayoandaliwa na chama hicho.
Sisi CUF tunasema tutazidi kuwapigania Watanzania kwa sababu Zanzibar ina katiba yake, ina rais wake, ina bunge lake, ina forum yake. Serikali ya umoja wa kitaifa itaendelea. Lakini kwa upande wa Tanzania bara, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba iko wazi kwamba kuna chama kimoja kinachoongoza nchi na vyama vingine vyote ni vyama vya upinzani.
Ni maandamano ya amani ya wananchi wa chama cha CUF ambao wameandamana kutoka makao makuu ya chama cha wananchi CUF kutoka Buguruni Malapa hadi hapa katika uwanja wa Kidongo Chekundu yanakohitimishwa, nia ikiwa ni moja, kupinga serikali kuilipa kampuni ya DOWANS mabilioni ya shilingi. Kutoka hapa Kidongo Chekundu, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.